Kwa mashindano kama haya. Siku ya kesho, siku ya ambayo mnakwenda kucheza dhidi ya Al Masry, unadhani Waarabu mnaweza mkavunja ile mfupa?
Waarabu binafsi sisi msimu huu toka tumeanza kufanya harakati zetu hizi toka 2019 hatujawahi kumtoa Mwarabu kumpiga home and away, na hatujawahi kuwatoa Waarabu watatu kwenye msimu mmoja. Huu ndio msimu wa kwanza toka Simba tupate huru ya nchi yetu na Simba ianze kushiriki mashindano ya kimataifa. Hatujawahi kuwatoa Waarabu watatu kwenye nyakati hizi, lakini msimu huu tumewashapiga Waarabu watatu mpaka sasa. Tumempiga Al Hilal Tripoli kutoka Libya, sawa, kwake Kabana bila bila, katupigia watu wetu, lakini kajaba na mabausa akamwambia mabausa yako linda baa zile, wewe linda baa kwenda Keko, wewe linda baa kwenda Uasibu. Wale wote wakakabidhiwa baa zile, afu watu wakaingia mule ndani wakashenyetwa, wanarudi wale mabausa wote hawapo. Washakula chuma zao tatu safi, hao tuna qualify makundi. Kwenye makundi Waarabu wawili tumekutana nao. Yule Mtunisia akapigwa home and away. Sawa. Mwalgeria kwake tumemweka kaona yeye sio poa. Akachomoa akatuweka goli la pili chapu chapu, kaona anataka kutudhalilisha. Lakini kaja Benjamin Mkapa kapaki container, tukamwambia hapa sio container tu. Shukisha hata gorofa. Sisi tunakuweka. Kala chuma mbili safi hapa. Kwa hiyo unaona kwamba Simba msimu huu amewapiga Waarabu watatu tena kutoka kwenye mataifa makubwa yote. Sawa. Kwa hiyo manake naahidi msimu huu mpaka tunaenda kuchukua ubingwa tutakuwa tumewapiga Waarabu watano.
Lakini Mwarabu huyu mgumu mnani?
Mwarabu gani?
Al Masry kutoka Misri pale.
Al Masry anatoka gani? Mimi Mwarabu mgumu kwangu ni Al Hilal Tripoli mpaka sasa katika Waarabu wote ninaokutana nao. Mwarabu mgumu ni Al Hilal Tripoli peke yake. Al Masry mgumu.
Anatoka ligi ngumu.
Bwana tunaseka muda huo Mavugo rafiki yangu tumeenda kwao pale wametusimamisha lisali 1.5 wanaforce tupande gari lao tumegoma. Mpaka shirikisho limeingilia pale. Tunapanda basi letu tunaenda uwanjani. Ngoma bila bila. Wasingepata goli mbili hapa. Shughuli yao ilikuwa imeisha. Kwa hiyo mimi wale pale wa kawaida hasa kikosi cha 2018 ndio hichi. Hii ni hatari babu. Unaambiwa kuna mtu kaenda kuwafundisha kuongea lugha ya Kichina mpaka sasa hawajajua. Siku zote nne hawajajua kuongea Kichina. Hasa atawaelekeza siku ya mechi. Wao wana mwamuzi ambaye akichezesha mechi zao anawapa kadi nyekundu, anatoa penalti pale kwao. Hasa sio penalti tu. Siku hiyo atabadilika, penalti zitatoka kutoka kule kwenda Simba Sports.
Ligi yao ni ngumu kushinda ya kwetu.
Tunajua wanashika nafasi ya 5 kwenye ligi yao.
Ushindani utakuwa mkubwa sasa kutoka kwenu.
Naamini ushindani utakuwa mkubwa, hawatakubali kirahisi. Lakini siku zote ngariba anapomtahiri mwali, mwali mwenyewe anagoma kutahiriwa, kila anatahiriwa. Na usipoangalia kama wali wachache anaweza katahiriwa mpaka mzazi. Sababu mwali akishaonja, ngariba akishaonja damu anataka wali wengine. Sasa kama mwali hakuna, mzazi ukikaa vibaya anapita na wewe. Kwa hiyo sisi tumeamua kwenda kufanya kazi pale. Ile tunamuonjesha pale damu. Na tukirudi hapa tunakuja kumaliza shughuli. Sisi shughuli yetu tumalize pale pale. Tukija hapa tunatandika majamvi, wale tuna qualify semi final. Na usipoangalia inawezekana mpaka half time wakala chuma mbili tu wakavamia uwanja, mechi ikavunjika, Simba kaambia wamesha qualify kwenda semi final.
Kwa mujibu wa wachambuzi wengi wanaichambua Simba kwamba ni moja ya timu ambayo kuna muda kama inakata moto hivi, na Waarabu ukiwatazama jinsi ambavyo wanacheza intensity muda wote wanapumulia juu nani.
Yani sisi hatujawahi kumwogopa Mwarabu. Unakumbuka RS Berkane walikuja hapa wakapigwa chuma moja akavamia uwanja. Kama walivyovamia hao wa Tunisia. Sio unakumbuka? Pigwa chuma moja wakavamia uwanja, mechi ilivyoisha tu wamevamia uwanja. Kwa hiyo sisi ni kawaida kuwanyoosha Waarabu. Kwa hiyo mimi nakwambia hatujawahi kumpiga Mwarabu home and away, lakini sisi msimu tushampiga Mwarabu nyumbani kwake na hapa nyumbani kapigwa hapa. Kwa hiyo maana yake tunadhihirisha kwamba Al Masry mpaka sasa ndio maana wameanza mchecheto kutaka baadhi ya wachezaji wetu kwenda kuwapima COVID. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu wasubiri muda ufike, waamue sasa kufundishwa Kichina kwa sababu tuna wachezaji watatu ambao hao ndio role model wa Simba kwa sasa. Sawa?
Kwanza
Kuna yule mwenda pole ambaye ni Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania, Jean Charles Ahoua, lakini pia tuna winga Elie Mpanzu. Ile ni antena ambayo inafanya mawasiliano kote ya sawa sawa.
volcano hiyo.
Akaenda pale antena ile kavunja pale Misri, kaamua kuwasha wifi ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hizi tunatumia wifi ya nchi pale. Kwa sababu mawasiliano yao yamekata. Alafu upande wa huku kuna mtu ambaye anafua umeme, transformer, Kibu Dennis mkandaji. Winga una Kibu, winga una Elie Mpanzu. Alafu namba 10 una mwenda pole, mzee wa kunyata, Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania.
Atoki mtu.
Alafu pale mbele una mtu anaitwa Ndese Mukwala.
Sio Ateba tena safari hii.
Ateba anakunywa maji anatokea sabu mechi hii. Yaani wewe kaa na mimi tunze maneno yangu. Ateba mechi hii anatokea sabu ya kesho.
Sababu.
Yaani wale washachoshwa tayari na ule Ndese Mukwala, Ateba anakuja akipiga mwili kule. Yaani wale mimi nakwambia watavamia uwanja kabla mechi kuisha hivi. Yaani tunaenda kuwafanyia pale sio kitu masaa. Kuna watu ndio wanaibeza Simba.
Sisi tukakimbiana.
Wanakwambia si Che Malone hayupo, sijui Spider Kamara. Sisi tumesajili watu, sasa tumesajili mapanchi begi.
Wanasema yule anayecheza nafasi ya Che Malone mzito Shabu.
Chabuka Labo. Kwani mechi ya wale wa Tunisia hapa si alitoka? Au umesahau? Aliwapa lile goli, baada hapo si alitoka kipindi cha pili? Nani alichukua nafasi yake? Sio Kalabo.
Huyo.
Nini kwamba sasa tujasajili vilaza, sasa tumesajili watu. Sawa? Sisi hatujasajili vilaza, sasa tumesajili watu. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania, wana Simba, wapenda soka. Sasa hizi sala na dua zetu ziamkie kule Misri. Hapa Ngojela, hivyo hivi visenema vyetu tuachie hao angalie sinema. Sasa muda kuangalia sinema bado. Tukishapokea timu yetu kuja hapa kwamba tusha qualify kwenda semi final, ndio tutaanza kuangalia sinema, kwa sababu tukishatinga finali sisi kombe lazima tulichukue. Hatunaga masiala.
Tanzania kuna dua mbili sasa hivi.
Dua gani?
Ya mema kwa Simba na wengine wanaombea mabaya, wana Yanga wapo.
So ambao siku zote dua la kuku alimpati mwewe. Wewe unamwombea lakini anakuja anapita na wewe anaenda kukufanya mchuzi. Kwa hiyo wao waanze waendelee kuomba dua zao ambaye hazina mashiko. Lakini sio tuwaambie tu kwamba Simba ameshaamua kujipambanua kulipambania taifa hili na ataendelea kulipambania taifa hili. Wao walikuwa wanabebwa bebwa hapa waonekane na wao bora. So walikuwa wanapewa namba za mchongo, mara namba 4, mara namba 7 ya mchongo. Saizi wale pale kwenye mabao wanasuka mikeka wao, wanasuka mikeka, Zamu wanasuka mikeka, alafu sio kushika nafasi ya pili. Lakini kule Kongo ile ndugu yao pia, yule kule naye anasuka mikeka. Wewe nani yani?
Lakini Mnandi, kombe kama hili wenzenu walicheza finali
Ukusumbue. Sasa wao sio wanacheza finali. Wao finali walicheza nchi gani?
Algeria.
Sisi tumecheza nchi gani finali? Mwaka 93. Sisi tumecheza Tanzania. Kwa mpaka sasa hivi bado tuna rekodi yetu pekee yetu. Tanzania tuliocheza finali ni Simba Sports. Huwezi kucheza finali kombe liko ugaibuni huko. Hiyo finali hiyo. Yaani unaenda kuoa afu mke yuko kwa jirani. Mke awepo pale pale ukweni kwa wazazi wako, unaoa pale unachukua mke wako unaondoka.
Usiniambie kama safari hii kombe tutalibeba wenyewe ya poti pale Mwalimu Julius
Wao walipewa ndege, sawa? Ndimu Dai na wakapewa nayo wakaondoka nayo kule Algeria, ikakaa siku mbili kule. Wakarudi na mikufu hapa akapeleka Ikulu. Sasa tunamwahidi mama hatotoa ndege moja. Mama atatoa ndege zote mpaka Bombardier.
ya kuleta
Usafiri kwenda Mwanza, kwenda Kigoma, Bombardier pia itasafiri. Ndege zote zilizokuwa hapa nchini zote zitasafiri kwenda kuchukua mwali kumleta Tanzania. Huo ndio unyama tunataka kufanya sisi, kwa sababu sisi ndio giant kwenye soka la Tanzania. Sasa tunataka kuwaonyesha nyinyi waimba ngoma na wabeba mizigo, mkabebe mizigo yenu, ubingwa tunabeba sisi. Leo rais wao walimbeba kwenye kitanda pale utumwa mambo leo. Sisi tushai kumbeba mtu kwenye kitanda cha miti. Wao walimbeba pale.
ubunifu
Sio ubunifu, huyo ni utumwa mambo leo. Huwezi kumbeba binadamu kwenye kitanda cha miti. Kipindi kile walikuwa wanabeba, tunasoma kwenye historia kule. Watu wamevaa vipati. Ndio wanabeba watu kwenye vitanda vile. Wewe mtu saizi kumbeba kwenye kile kitanda. Kwa hiyo binafsi wao wanadhalilisha ile taifa. Sasa kwa sababu sisi ndio wenye mpira wetu, wao waende kasi, waende resi, waende speed, lakini sisi binafsi tunaendelea kutetea mpira wetu na mpira wetu utasonga. Mimi nimkubali Rais Karia aendelee kukanyaga gia namba 4 kwenye mlima, sio namba 1. Akanyage hiyo hiyo mpaka kitaeleweka. Mimi naamini hawa msimu kabla hujaisha washahama nchi. Utasikia wako Komoro huko. Wanaenda kucheza ligi Komoro, washashindwa hapa. Hata wewe unasema ucheze mechi. Ah, kule unakwenda kucheza na Tabora. Mashindano haya anasimamia nani?
hiyo TFF.
Si ligi ndio hii. Kesho wanacheza wacheze.
Wanacheza.
Uliosikia wanasema kesho wacheze mechi.
Shida nyie ndio wanasema nyie ndio wenye matatizo, ndio maana wanataka kucheza na nyie.
Ah, sisi tuna matatizo, sisi tulienda kufanya mazoezi siku moja kabla, si wamezuia mageti. Mbona wao mechi imeahirishwa, wameenda pale nao wamepita geti sio? Wakaingia, nani kawaruhusu? Kuna mpango unaendelea, kuna watu wameandaliwa, sawa, ili kupambana na Simba msimu. Sio changamoto zilianza toka kwenye usajili. Mchezaji wa kwanza kusajiliwa Simba Sports, kwa mara ya kwanza sijawahi kusikia. Mpaka sasa hajacheza Simba, anacheza Coast.
Labda Kilawe.
Ndio mchezaji wa kwanza kutambulishwa msimu huu, lakini mpaka sasa hachezi Simba Sports. Unasikia Simba anapiga kelele?
Kimya.
Wangekuwa wao wangekubali. Mkataba wa Yusufu Kagoma ule, mkataba wa Yusufu Kagoma umetembea nchi nzima huu.
Kesha na mikataba.
Kila sehemu wanautembeza. Wewe unasikia Simba piga kelele?
Kimya.
Kibuleni sio wamemfanyia mipango yao wanaitaka wao, mara huyu sio raia, mara ni Suluhu, sikia. Sawa. Awesu nao walifanya mipango, tukaenda tukaongeza hela kule. Awesu yule pale anacheza Simba. Kwa hiyo sisi tumefanywa mambo mengi msimu, tumeenda Mwanza hapa tumefanywa makubwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini sisi tunapiga kelele. Sisi ni timu ya mpira. Wewe fanya yako, sio kuingia kwenye pichi tunakushenyeta. Lakini wao binafsi wanaamini sana shiriki kuliko mpira.
Wanavyosema kwamba nyie katika hili kombe ndio kujifunza kutoka kwao ni ya kweli.
Sasa kwao tunajifunza nini?
Juzi tu hapo wamekuwa wakishinda nje ndani mpaka wamefika finali.
Wako wapi sasa hizi?
Hapo hapo Kariakoo.
Na wakati wanacheza ile kombe wao wakitokea mashindano gani? Ili tujue wao na sisi nani bora.
Wametoka klabu bingwa wakaenda kule.
Sisi hapa tulipo tulitoka klabu bingwa. Msimu.
Nyie mmeenda moja kwa moja.
Kwa nini tuende moja kwa moja? Maana ndio nafasi tuliyopata kwenye ligi yetu, namba yetu ndio imetuachia tushiriki kule. Lakini wao walikuwa mabingwa kwenye nchi, walikuwa klabu bingwa, wametolewa. Nini maana ya kutolewa? Maana yake ni best loser. Kile kipengele cha kulisiti, ushafeli mtihani unaambiwa karudia tena mtihani. Maana yake akili yako bado haiko sawa sawa.
Hivi best loser hakuna.
Hakuna wamefuta kwa sababu yao waliona kama
Nyie haya mashindano kule sio ya loser.
sio ya loser. Yaani loser ni mtu ambaye katoka kule kafeli kadondokea huku. Sasa tujadondokea huku. Sasa tumetoka huku, tumeanza moja kwa moja. Wao wameshindwa klabu bingwa, wamerudi shirikisho. Sawa? Maana yake hao ndio wanahesabiwa kombe la loser. Sio sisi.
Miaka yote nyie mmeishia robo finali mnani.
Sawa, wao robo finali wana ngapi mpaka sasa hizi?
Wanayo moja.
Mbona wameshindwa kumaintain?
Wana robo finali moja na finali.
Kwa nini wameshindwa kumaintain? Wangeendelea kuwepo hapa tulipo. Huyo Wydad mwenyewe Casablanca ambaye anashika nafasi ya 3 kwenye renki barani Afrika na ameshindwa kumaintain kuwa na robo sita mfululizo, ameshindwa. Wewe nani? Wao hapo kwenye mabao. Unajua usilazimishe furaha furaha inakuja wenyewe.
Kuna la kujifunza kutoka kwa Simba.
Lazima wajifunze, yaani mpaka sasa lazima wajifunze vitu vingi. Kama mtu kapeleka barua moja tu pale kwenye mamlaka, wao wana barua 1000. Anakuambia tembelea mistimu yote saizi. Kila unapokwenda unakuta barua zao wanaomba pointi 3. Kila kona wanaomba pointi 3. Simba barua hii moja afu wako kimya. Kwani Simba hawataki pointi 3? Kwa nini wapige kelele wao tu peke yao? Na kwa nini waende kuandamana wao pale?
Wanasema wao kelele kwa sababu wana haki.
Wana haki gani? Wana haki kila siku wanaruka mageti. Wewe una haki, umeambiwa mechi hakuna, unapeleka timu. Wewe kweli una haki? Yaani unamkataa babako kisha kwambia wewe leo sitaki ule ugali hapa. Una force unanawa. Wewe.
Utakula njiti.
Yaani kwanza unawajua vizuri Waarabu wanavyokimbia.
Bwana Mwarabu akimbie, alale, achichemee, sisi kama Mmakonde. Ukisimama mchale, ukikimbia mchale na ukikaa mchale. Yaani sio wale tunakufuata. Wewe tunza maneno yangu. Wala kuna mtu kaja hapa na mchezaji bilioni 4.5.
Kuna namba 9 moja anaitwa Mohamed Salah Mohsen.
Bwana hata awe nani bwana, alikuja hapa nani huyu? Alitoka barani Ulaya huko Uingereza huyu nani huyu? Unamkumbuka alikuja na National hapa. Ramazani Sobi. Salirudi hapa. Wa bilioni 5 ile kaja hapa watu wanakula chuma moja tu. Mwamba anaweka kambani Jose Luis Miquissone kamba. Unafanya masiala nini? Unafanya masiala Simba Sports. Yaani sasa tuangalie gharama ya mchezaji.
Mohsen muogope.
Hatumuogopi huyo mchezaji bilioni gani? Mabululu bilioni 4.5. Na kaja hapa kambulia ile goli moja ndio hela yake imerudi. Lakini watu wameondolewa kwenye mashindano. Hao Al Masry mimi nakuahidi hapa. Nina wasiwasi mechi ikavunjika isiishe. Kwa nini maneno yangu? Huo mpaka half time washakula chuma mbili hawajavamia uwanja.
Mnandi mboga nini kwa?
Mwamuzi yule anawapaga wao penalti wapate matokeo. Sasa yule mwamuzi anabadilika, penalti anatoa upande wao. Hawajavamia uwanja. Wewe ushazoea kutubeba, sio unatupa penalti leo, penalti unatoa upande wetu. Simba apate matokeo. Mimi nakuahidi mechi inavunjika na inaishia pale pale. Sasa tukirudi hapa tunajipanga kwenye mechi ya semi final.
Ushaniambia kwamba hapo Al Masry anakufa goli mbili.
Chuma tatu.
Chuma tatu.
Akipunguza ndo mbili. Yaani kwa half time chuma tatu pale pale kwao.
Misri.
Yaani sasa bila waidi pale pale kwao. Pale sasa wanapiga pale pale kwao. Sio sehemu nyingine. Tunza maneno yangu.
Kama ni hivyo akija kwa Mkapa anakufa ngapi?
Kwa Mkapa hapa akija hapo tutaangalia tumuongeze goli au turelax. Tuende tukarelax tukatoa pacha, maisha yakaendelea. Kwa sababu sio Waarabu jirani zetu, na ndio maana umeona tumefikia mji wa Ismaili hapa. Kwa sababu wale sisi ni ndugu zetu, umeona tumefikia pale na tumefanya mazoezi kwenye uwanja ambao unachezea mechi na mechi kubwa tu. Lakini Simba anafanya mazoezi. Hakuna timu yote inapewa pale kufanya mazoezi. Lakini Simba kaenda anapewa anafanya mazoezi. Wewe hapa Tanzania unakaa una mzi yake Simba. Simba mkubwa akitoka Simba nchi yoyote hapa anapigwa sauti nani? Eti kwenye logo unaweka nyota. Nyota una daraja gani la kuweka nyota kwenye logo yako? Wewe kaa na huo mwenge kopi.
Kombe mara 30.
Eti wanasema wao wamepigania uhuru.
Kanyo.
Alafu watu waliopigania uhuru wanaenda kuandamana pale, wanaikataa serikali yao hapo.
Si kweli?
Fanyaje? Walipigania uhuru?
Klabu Yanga silianzishwa kwa ajili kwenye historia yao.
Najua historia mimi ninayo, wala hawajapigania uhuru, lile ni daraja. Unajua Yanga ni makuli. Kuli anaweza kumbeba mtu yeyote, hata wewe ukitaka ubebe kuli anakubeba na kupeleka unapopataka. Kwa hiyo wale makuli waliwabeba wazee wetu kupata uhuru wa nchi hii. Sasa tukatai.
Makuli wa Yanga.
Ndio waliwabeba. Sio kwamba walipigania uhuru, wao walikuwa ni daraja la wazee wetu kupata uhuru. Kwa hiyo kwa hiyo wakawavusha sasa kwenye mto tukapata uhuru.
Sasa twende huko.
Ndio maana wakapewa mwenge kope. Huwezi kupigania uhuru blaza ukapewa mwenge wa rangi moja. Sasa Tanzania tuna mwenge wa rangi moja. Eti unasema nimepigania uhuru unaenda kufanya maandamano. Unaikataa hiyo nchi iliyokupa uhuru. Wewe kweli umepigania uhuru? Hata uungwana huna. Wale warudi kwenye nchi tu. Kwa hiyo warudi kwenye mizigo yao, watu sasa tuna focus kwenye mechi, tunapambana. Wao saizi wanacheza kiamba mkumbe kwenye mabwawa, sasa tunacheza kimataifa. Sio unaona wao wamepokelewa na baiskeli. Lakini Mediali kapokelewa na nini? Kule alipo. Yupo kwenye visima vya mafuta saizi ana enjoy, anakula bata. Wao saizi wanatengeneza maandamano kila kona wanapita, wanakusanya vigoma ili baadaye wakajaze mashabiki. Sasa washangaa wanafanya ile kazi siku tatu, alafu hela yote wanachukua Tabora. Wewe si uhuni ule. Yaani nguvu yote anayofanya Ally Kamwe kujaza mashabiki uwanjani ili apate pointi 3. Anaweza akafungwa alafu hela inaenda Tabora. Pointi 3 Tabora na hela inaenda Tabora. Sasa umefanya kazi gani? Supu zote hizi. Hasara ile. Kwa sababu kazi ile atakuwa afanye msemaji Christina Mwagala, sio yeye. Kwa sababu ile sio mechi yake, hela yote inabaki Tabora. Sasa si kazi bure anayofanya. Watu washakunywa supu na kweli kesho watajaza pale uwanja. Ile wanaweza kauana wenyewe kwa wenyewe.
Shukrani.
Asante sana.